Mtazamaji, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ni Pastor Geoffrey Kinuthia wa Christian Foundation Fellowship, ambaye huwa ninakuletea kipindi hiki siku hii ya leo na siku kama ya leo, masaa ni yale yale ambayo huwa tunakutana, na leo ni siku ingine jipya. Nashukuru Mungu sana kwa kutupatia fursa hii. Ametulinda, amenilinda na ninaamini ya kwamba utabarikiwa. Na leo niko na ujumbe ambao Mungu ametia katika moyo wangu ambao utakuwa wa baraka sana katika maisha yako. Nasema utakuwa wa baraka kwa sababu ninaongea habari ya njia ya kupokea mambo ya kiroho. Na katika maisha ya Mkristo kuna mambo mawili huwa anahitaji. Mambo ya kiroho ndio spiritual, na kuna mambo physical, ni mambo ya kawaida. Na sababu ni hii, sisi wenyewe tuko hapa duniani. Tunaishi, tunakula, tunavaa na tunataka. Kwa hivyo ni kusema kwamba hiyo ndio mambo physical. Kuna mambo ya kiroho. Mambo ya kiroho ni kama for example gifts za Mungu, ahadi zile ambazo ameshawahi kukuahidi, anointing. Hiyo ni mambo ya kiroho. Anointing si mambo ya kawaida. Anointing ni mambo ya kiroho. Kuna grace, neema, na mambo mengine kama hayo. Na hiyo ndio ninataka kukufundisha leo. Utakaa namna gani ama ndivyo uweze kupokea mambo ya kiroho unastahili kufanya aje. Na nitakupa mfano wa mambo ya hapa duniani. Ukihitaji mambo ya hapa duniani ama vitu vya hapa duniani, kuna mikakati ambayo iko. For example, ukitaka plot hapa Kenya ama dunia hii, hawezi kufunga macho tu useme itatoka mbinguni ianguke. Kenya ni ile ile, tunaielewa boundaries zake na tunaielewa vile ambavyo imekaa. Na mambo ya ukitaka plot ni kusema ya kwamba hapa number 1, utabidi uende kwa wale wanauza maplot, ukae chini na wao, mupangane na wao, uambie vile utakuwa unalipa pesa kidogo kidogo, finally umepata plot. Ukitaka pesa, of course hapa duniani kuna njia zake. Ukiwa na project useme ya kwamba nataka pengine after 6 months nataka kuwa na 1 million, ndivyo niingize kwenye project fulani, utatumia common sense. Utabidi uende utafute sacco, uinvest, mkubaliane na wao, nikipata pesa hii muta multiply mara ngapi. Then unajiseti vizuri, najua every month nitakuwa nina save kitu fulani. At the end of the day unapata 1 million, una invest. Hiyo ni mambo ya kawaida, na tunaelewa watu wa dunia wanaelewa hivyo. Hata sisi maana tuko hapa duniani tunaelewa hivyo. Hawezi kusema kwamba ninaamini nitakuwa na 1 million after 6 months. Pamoja na kuamini kuna kuchukua hatua. Sasa hiyo ni mambo ya hapa duniani na mambo mengine kama hayo. Sasa ya kiroho naye iko na mikakati yake. Sasa kwa sababu ya watu kutojua, wameishi katika ile kitu inaitwa kutamani. Mtu anatamani lakini hapokei. Mimi nilipookoka nikiwa na miezi michache, wiki mbili, mwezi pale, nilienda kwa pastor wetu nikaona ya kwamba vile anahubiri vizuri, akisimama anatumiwa na Mungu, kuna gift anaoperate nazo kanisani, mpaka nikatamani sana, nikaambia Mungu ningetaka gift fulani kama yule mtu wa Mungu, na Mungu alinipa. Lakini ndivyo niweze kupata, kuna ile process nilishukua. Hivyo ndivyo ipo. Kuna watu wengi sana ambao huwa wanatamani lakini hawapati, maana hawajui imepangwaje ndivyo uweze kupokea kitu kama hiyo. Ndivyo nimesema kwamba nikakupa mfano padi mbili. Padi ya kwanza ni mambo ya kikawaida, pesa, ploti, gari. Hata ukitaka gari unajua vizuri, itabidi uende kwa wauzi, wale wanauza gari dealers, mkae chini na wao, wakwambie utakuja na pesa ngapi, hizo pesa ulete. Ukishaleta upewe gari, muongee vile utalipa. Finally una drive car katika barabara za nchini. Na kama hii mambo ya kidunia iko hivyo, na ya kiroho iko namna gani? Iko hivyo hivyo. Lazima ujue utapokeaje. Na leo Mungu amenituma kwako ndivyo niweze kukufundisha utakaa namna gani ama ni njia gani ya kupokea mambo ya kiroho. Na Paul akasaidia kanisa. Na mimi nataka tuone mfano wa Paul, hekima ile Mungu alimpa, na sisi tuweze kuona vile alisema alifanya. Inasema hivi kwenye 1 Corinthians chapter 2 verses 14. Wakorintho wa kwanza mlango wake ni wa pili, mstari ni wa pili, mstari ni wa 14. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu. Bible inasema ya kwamba ati but the natural man receiveth not the things of the Spirit of God. Kwa hivyo hapa Baba inasema ya kwamba kuna njia unaweza kaa pamoja na wewe kuwa mtu wa Mungu na ukose mambo ya rohoni. Maana watu wengine huwa wanafikiria ati mambo ya rohoni ni kuokoka, kutetemeka kwa kanisa, ama ni kuokoka, kwenda kwa kanisa pole pole bila kukanyanga kwa haraka, ati ndivyo utapokea. Hizo zote ni akili za mwanadamu. Lakini kuna vile Bible imestate vizuri, inasema ndivyo nipokee mambo ya rohoni nafaa kukaaje, na ndivyo nisipokee utakaa namna gani. Paulo anasema hapa mwanadamu wa tabia za asili ndio anaitwa na Mwingereza natural man. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba ukiokoka ndivyo uweze kupokea mambo ya roho, lazima uondoe unashoro. Unashoro ndio unaitwa mambo ya asili. Na ndivyo uweze kujua uko na mambo ya asili, naweza sema ya kwamba ni kitu gani hiyo kinaonyesha na mtu ya kwamba ako katika ile mambo ya uasili. Naweza sema ya kwamba number one ni naweza sema kwamba ni kuona jambo na kawaida ya ulimwengu. Yaani ukitaka kujua wewe bado uko kwenye, wewe ni mwanadamu wa tabia za asili, utajijuaje? Number one ni kuona mambo na kuona na ukawaida wa ulimwengu. Yaani nitumie kitu tunaweza sema ya kwamba ni kuchukua jambo unafanya kitu kinaitwa mathematics. Mathematics ni kusema ya kwamba Mungu akiongea unamfix katika mpango na maono ya mwanadamu. Yaani vile mwanadamu huwa anaona, unataka Mungu umfix pale. For example, Mungu akisema ya kwamba nitakupatia pesa ama nitakupatia hiki, nitakupatia neema, unaanza kuhesabu, mimi sijasoma maana sikuenda shule. Hiyo ndio inaitwa asili. Hiyo ndio inaitwa natural. Maana mathematics ya kiroho si kama mathematics ya ulimwengu. Mahesabu ya kiroho sio kama mahesabu ya kidunia. Mnaelewa vizuri? Tunataka mtu kama Isaac. Isaac, Mungu amemwambia wakati wako wa kukubariki ni sasa. Israeli pahali ambapo walikuwa pamekauka, hakujanyesha for so many years. Mungu amemwambia Isaka panda. Kwa hivyo ni kusema kwamba angeona na mtazamo wa ukawaida angesema hiyo ni pepo inaongea. Maana ni mtu gani ambaye ataenda anunue mbegu apande kwenye mshanga na kuna miaka kadhaa hakujanyesha? Watu wataona umekasirika, umeharibika kichwa. Lakini Isaka hakutazama, hakuwa na ile mitazamo ya ukawaida. Alisikiliza heaven. Heaven inasema ni kupanda. Kwa hivyo ni kusema kwamba akipanda watu walimshekelea sana, kama vile watu walikushekelea uka give up, ukasema hiyo kitu haitawezekana. Unakasema ya kwamba sasa hiyo ni kitu impossible, maana hakujanyesha, yenyewe shamba ni nzuri, kitu gani itafanya zimee? Lakini Bible inasema ya kwamba Isaka akapanda wakati ule na akavuna mara 100, 100 votes. Ni watu wangapi ambapo sasa wamepotea? Maana Mungu alikuambia upande, lakini ukaona na mtazamo wa kawaida. Maana uliangalia sasa mahesabu ya kujanyesha, weather, wengine mpaka mnaangalia economy, wengine naye anaangalia afya ya mwili. Na tunaelewa Mungu akiongea, uomuone na mtazamo wa kikawaida, utatembea katika umaskini dunia hii. Utatembea bila kupata anything hapa duniani. Na nitakupa mfano wa mtu mmoja ambaye alianguka mtihani, mama yetu wa imani Sara. Maana Mungu ameambia Sara, Sara na mume wako Ibrahimu, mimi nitawabariki, tokeni nje. Wakaonyeshwa mbinguni, wakaona nyota zimejaa mbinguni kujaa, wakapelekwa baharini, wakaonyeshwa mchanga wa baharini, wakaambiwa uzao wako utakuwa kiwango hicho. Walifanyaje? Waliona na mtazamo wa kawaida. Sara akahesabu, mimi kupata mtoto ni ngumu, maana hata ile mambo ya ukawaida ya wanawake ilikwisha zamani. Ibrahimu naye baba yetu ndio hiyo, akasema mimi ni mzee, Kupata ninaweza furahisha mwanamke kwa njia gani ati nipate mtoto? Kuanzia pale waka conclude it is impossible. Paka Sara mwenyewe akacheka. Hata ni Mungu alimsaidia pengine. Naweza sema kwamba alitumia ile inaitwa holy lie. Sijui kama kuna kitu kama hiyo, maana alisema mimi sijacheka. Lakini ni reality alicheka, maana aliona hii kitu haiwezekani. Mungu, malaika wakamuuliza Sara, ni kucheka unacheka? Akasema a, mimi sijacheka. Kwa hiyo nikusema kwamba akanyamaza. Lakini in the real sense, hawa watu walijiletea ile kitu inaitwa spiritual delay ya miaka na miaka. Na watu wengi wamejiletea spiritual delay kwa sababu ya kuhesabu hiyo. Mungu ameongea, umeangalia na mtazamo wa kawaida. Walipoona uzee wa Sara, uzee wa Ibrahimu, Mungu aliwaambia basi upande ni yenu. Mumeona na mtazamo wa kawaida. Ibrahimu wewe ni mzee, Sara wewe umezeeka, ndio. Kwa hivyo ni kusema kwamba mnaona haiwezekani, Mungu alirudi mbinguni. Mpaka wakati ambapo tunaona Sara kule kwenye New Testament, kitabu cha Waibrania, aliposema kwamba kwa imani Sara akapokea uwezo wa kupata mimba alipomhesabu yule aliyemwahidi kuwa ni mwaminifu. Kwa hivyo ni kusema akaondoa mtazamo wa kawaida, akahesabu yule aliyempromise ni mwaminifu. Kwa hivyo si kama mwanadamu. Bible inasema kwamba pale pale akapata uwezo wa kupata mimba. Nawe ningetaka nikuambie, mambo yote ya kiroho hautayapata ukiwa na ile kitu inaitwa asili, ndio inaitwa kwa Kiingereza natural man. Kwa hivyo ni kusema kuanzia sasa usiweke Mungu kwenye mahesabu ya kawaida. Hapa duniani ndio tunakuwaga na formula ya mathematics. Ndio tuko na ile inaitwa algebra. Ndio tuko na ile inaitwa pi d. Ndio tuko na ile ambayo inaitwa sijui namna gani. Hiyo maformula yote usiapply na mambo ya kiroho, maana utateseka. Tunataka sasa mtu ambaye ako na mtazamo kama wa Isaka. Anaambiwa panda, haangalii environment na weather. Anasema as long as mbingu imesema mimi nitaanza. As long as amesikia kwamba itatendeka nitaendelea. Mimi ni mshuhuda. Wakati ambapo Mungu ameniambia nianze kujenga kanisa, ni wakati ambapo hii COVID-19 imeanza kutokea. Mungu amezungumza, anza kunijengea kanisa langu. Dunia naye imetangaza corona ndio hiyo. Serikali ya Kenya imesema makanisa closed, hakuna kukutana tena. Lakini mimi sikutazama na mtazamo wa kawaida niseme kuna corona, kanisa hakuna, ziendelei, sadaka itatoka wapi? Na ninataka nikwambie, saa hii tunaendelea. Mungu ameniwezesha katika hii jambo kuwa na kanisa na project ya 1.5 million na imechukua only 4 months. Hiyo kitu yote imekamilika. Why? Maana mimi sikuangalia dunia inasemaje, sikuangalia kanisa hakuna. Hiyo ni mtazamo wa kawaida, lakini niliangalia na mtazamo wa mbinguni. Mungu amesema, ni kusema pesa zote ziko hewani, maana vitu vyote kabla vikuje mikononi mwako vinakuwa rohoni. So nikasema kwamba ni kwanza, na nimeona project imeendelea, haijasimama hata kidogo. Nawe ningetaka nikwambie wewe ambaye Mungu amekupromise mambo, endelea na uanze. Otherwise ukiwa na ile inaitwa uende na ile tabia za asili. Tabia za asili ni kuhesabu, kuona ya kwamba hakuwezekani maana sina pesa kwa mfuko. Tabia za asili ni kusema ya kwamba nilipimwa na daktari akasema ya kwamba siwezi kupata mtoto. Kwanza wale ambao mumeenda kwenye hospitali, mumepimwa, umepelekwa wapi, umepigwa mapisha yote, ile inaitwa ultrasound, sijui gani ingine, mpaka uko na makaratasi size hii. Hiyo makaratasi weka kwa kabati, iwe imebaki as a testimony. Sasa uanze kujiuliza Mungu alisemaje? Kuna wakati Mungu umeshawahi kusikia akisema na masikio yako, hautapata hapa mtoto duniani. Kama uko hivyo, mimi ninakupatia ukweli, hautapata hapa duniani. Kama umesahau kusikia mbingu ikisema hautapata mtoto hapa. Lakini kama Mungu hajasema, ni kusema hakukuumba ukiwa mwanaume. Maana wanaume ndio hawazaagi. Mimi nikiambiwa nibebe mimba nitatoroka, utaniona Dubai, maana ni kitu siwezi kukubali. Lakini kama Mungu alikuwa na wewe ni female, Ni kusema alijua uko na ile neema ya kubeba mimba miezi 9 na ulete kama mtoto hapa duniani. Kwa hivyo washana na hii kitu inaitwa natural man. Natural man ama ni tuseme tabia za asili, ni kusema nimeenda kwa gynecologist watano. Wote wametoa risoti moja, maana yule aliongea kule hospitali hii ndio huyu aliongea na mwingine akaongea. Washana na hizo, nimekuambia kwa neema ya Bwana, weka hizo vitu zote chini usikie mbingu inasemaje. Na nimekupatia hata kama hujasikia mbingu inasemaje kukuhusu, ilisema utapata mtoto maana we si man. You are not a male, we ni female. Na kazi ya female ni nini hapa duniani? Si kupika chakula peke yake na kuvaa skati na kutembea town. Hapana. Kazi moja ya female ni kulete product hapa. Unalete kamtoto kako na mapua kama yako, kako na masikio kama yako, miguu ni kama yako, unatembea. Hiyo ndio sababu. Otherwise Mungu angemuumba Adam peke yake hapa duniani, ingetosheleka. Sisi tungekuwa ni maadam tupu tupu tunatembea hapa. Ukitaka mtoto unatoa kwa miti, maana Mungu angetengeneza njia zake, ama unashibua kama viazi. Lakini aliona ya kwamba mtoto apatikane lazima kuwe na female hapa duniani, na ni wewe. Kwa hivyo ndivyo nimesema kwamba wewe unalitazama, ondoa mitazamo ya asili. Useme kutoka leo nimekataa mambo haya. Sasa inasema kwamba mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya roho wa Mungu. Kwa hivyo ni kusema haya, tuachane na hiyo. Ni watu wangapi ambao huwa wanatamani anointing? Unasema Baba Mungu, ningetaka kutembea na anointing kubwa. Nikisimama hivi watu wanaanguka na viti. Nikisema haleluya, miali ya moto inatoka. Ni kweli hiyo anointing ni mzuri, lakini huwa unaipima namna gani? Mimi sijasoma. Kwanza hata mwingine shetani anakukumbushaga mpaka ile point ulipata, ile grade ulipata. Shetani anakuambia kwamba na ukumbuke ukisema unataka anointing ulikamata D minus. Mwingine nao unasikia shetani anakuambia kwamba na ukumbuke kwa shule hata ulitoroka kabla humalize ya mwisho. Hiyo washana naye. Mungu hakupatii anointing kwa sababu ya certificate. Sijawahi kusikia pahali Mungu anasema kwamba qualifications za kupata anointing number 1, wewe umefika form 4 na ulikamata B plus. Hiyo hakuna, hiyo ni ya hapa. Kwa hivyo kupata anointing ni automatically as long as umeokoka na una imani, unaweza fanya jambo lolote. Haya, wengine ni grace, neema. Neema, kama hujui the meaning of neema. Neema ndio ile huwa inafanyanga Mungu asione kasoro zako, na ndio tunapata. Ukikosa neema ya Mungu utakuwa unagongwa na Mungu kila wakati, usiku na mchana. Neema ndio huwa inatufunika ile maudhaifu yote tuko naye, Mungu haoni. Kwa hivyo kuona kwako, kuongea kwako, kuwaza kwako, Mungu haoni. Na ukikosa neema na kuambia na umeokoka, utang'eng'ana, utasubuka. Neema ndio ile inafunika mimi kutojua kwangu. Sijui Kiingereza, sijui vile Biblia inakamatwa, sijui hata vile microphone inashikwa, maana wengine wanashika kama kiraiko microphone. Lakini hiyo haiwezi zuilia Mungu akubariki, hata kama unaishika kama kiatu. Bora tu nasema haleluya, inaenda. So ni kusema neema hailetwi na mambo haya, inapatikana kwa wale watu ambao wameondoa kitu kinaitwa tabia ya asili. Hiyo ndio ningetaka uweze kuelewa. Na nimekuambia vile ambavyo nini ilifanyika. Na njia nyingine ni kusema ya kwamba si mnaelewa kwa nini Biblia inasema kwamba kuokoka ni kuwa converted. Mtu akiokoka tunasema kwamba amekuwa converted. Converted ni kusema ya kwamba ametolewa katika ule ukawaida, amekuwa converted kuwa kitu kingine. Kwa hivyo ni kusema macho yangu inakuwa converted in a way, sioni vile dunia inaona. Kwa hivyo kama dunia inaona hii meza ni nyeusi, mimi ninaona ni ya white, maana situmii macho hii, natumia macho ingine. Sasa watu wengine wanaona kitu vile iko, ujinga yako yote unaiona ni ya green. Kutojua kwako yote unaiona iko pale. Kwa hivyo ni kusema mimi vile ninajiona, I am fearfully and wonderfully made, hata kama sina meno. Kwa hivyo usilete ubogoyo katika mambo ya kiroho. Tunasema kwamba mimi hata siwezi kuhubiri, meno mbili hakuna. Hata mtu mwingine anasema kwamba mimi siwezi kuhubiri vizuri maana jicho ni moja. Hizo zote wacha.
Tunaona wale walitumiwa na Mungu kutoka zamani walikuwa na makasoro haieleweki. Mtu kama Petro, mnajua vizuri mpaka wakati walijazwa Roho, watu waliulizana, hii watu wametoa hekima hii wapi? Maana walikuwa wanajulikana ni watu wavuvi wa samaki, hawajasoma kitu. Lakini tunaona ya kwamba hawa watu ndio walifanikiwa. Na tunaona Petro huyu yeye mwenyewe alipokea na alitenda mambo mengi sana, maana Petro hakuwa anaona mambo na jambo la asili, alikuwa anaona mambo na jambo la kiroho hata kama ako hapa duniani. Ni mtu gani ambaye ataambiwa kanyaga juu ya maji ya kanyange? Wewe kwanza utaanza mahesabu, maji nikienda pale finish, sitaonekana tena. Kwanza nikiingiza mguu peke yake kufika hapa kwa magoti nimeisha. Lakini Petro anasema kwamba as long as Yesu ameongea na Yesu ako mbinguni, hayuko hapa, nitakanyanga juu ya maji na nitafika pahali alipo. Kwa hivyo hiyo ndio inaitwa sasa kuwa na mtazamo usio wa asili. Bible inasema hivyo ya kwamba ati mtu inasema kwamba basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu. Kwa nini? Ikimalizia, maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kufahamu, kwa kuwa yatabulikana kwa jinsi ya rohoni. Jambo lingine ni hii, ukianza kuona wewe mambo na mtazamo wa ukawaida, utahesabu mambo ya rohoni ni upuzi. Kuhesabu mambo ya rohoni ni upuzi ni kuona ya kwamba ni watu wangapi ambao wameshawahi kuongea mambo makubwa halafu unaona watu wakicheka. Kama sasa nilikuwa napea watu ushuhuda jana, nawaambia Mungu akitokea kwako akwambia kwamba kuanzia sasa uende katika hiyo kashimo iko hapo kwa barabara ya kwenu uweke mawe, alafu upanue gate vizuri, maana kesho utakuja na Prado mpya utaigiza pale, itakuwa ni yako. Si hata watu wengine watasema kwamba ona gaida kilimugeria, Mungu naye ni wa ajabu. Yaani nipate gari by kesho. Maana unaona kupata vitu kama hiyo ati ni kukaa chini ufanye hii na hii na hii, lakini Mungu akisema amesema. Hiyo ndio sasa inaitwa mtazamo wa asili. Mungu akiongea usiangalie time. Mungu halali kama sisi. Watu wakati tumeenda kulala unaambia Mungu, wewe gikome, wewe lala, tutaonana kesho. Ya Mungu hakuna hivyo, anafanya 24/7. Hakuna wakati ambapo analala na hakuna wakati ambapo anaamuka. Anakuaga amejisikia usiku na mchana. Kwa hivyo hata wakati ambapo unalala bado Mungu anafanya mahesabu yako vile ambavyo utafanikiwa. Halafu watu wengine ni kuangalia Mungu saa kama hii. Nasikia Mungu wakiambia Mungu sasa unaona giza ndio hiyo, watu wameanza kufuga makampuni. Tunaona sasa maofisi yote imefungwa, Baba Mungu. Unaona sasa hata watu wameanza kupanda magari waende nyumbani. Ni kusema sasa mimi nimeisha. Mungu afugi ofisi kama dunia. Hatuweza kusema watu wamefuga maofisi, matatu zimejaa. Hiyo yote ni ya hapa. Kama Mungu alisema anaweza kuja 11th hour, risala 11 akubariki. Sasa hivyo ndivyo ningetaka nikuambia kwamba kila moja ukubali kuwa converted. Usione convert, ninaweza sema kwamba converter tunaielewa vizuri vile inafanyanga kazi. Converter ni vile ambavyo kuna kamashini kengine kanakuaga kanatumia moto ya betri ya 12 volts inaingizwa kwa hiyo converter, inatokea pande hii ingine ikiwa ya 240, yaani ile watt za Kenya. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba wewe uko na moto ya betri ya 12 volts. Ukubali sasa kuwa converted, maana Mungu ako pale ni 240 na wewe unafaa kuwa hapa. Ukubali kuwa converter. Mambo yale inaonekana yesi ni madogo sana, ni 12 volts, lakini naamini ya kwamba itatokea pande ile ikiwa 240 volts. Ndivyo unasikia kwamba sisi tukubali akili zetu ziwe converted kuwe hivyo. Sasa ni kusema ya kwamba kuanzia pale, jameni, muondoe mtazamo wa asili, ndivyo upokee mambo ya rohoni, na kuanzia pale hautahesabu ya kwamba mambo hayo yote ni upusi. Otherwise, maana inasema kwamba maana kwake huyo ni upusi, wala hawezi kuyafahamu kwa kuwa yatabulikana kwa jinsi ya rohoni. Ukianza kuona yale mambo ya rohoni ni upusi. Kuna mtu ambaye huwa anaona kwamba hiyo kitu haiwezekani. Hata kuna wengine inatangazagwa, pengine pastor wenu anatangaza jambo kubwa, giant project.
Alafu unaanza kuhesabu watu, tuko wangapi? 1 2 3 4, tuko watu 50 members in the church. Alafu pastor naye anasema kwamba project ni ya nini? 20 million. Sasa unaanza kuhesabu mahesabu, mtu atatoa pesa ngapi? 1 2 3 divided by 20 million. Hiyo utapotea. Usihesabu hivyo, wewe simama useme ya kwamba ni Mungu amesema hii. Kuanzia sasa nina convert, hata kama utajaribu kuona watu. Mimi nilikuwa naambia watu, si vizuri at least ufae ile inaitwa spiritual goggles. Spiritual goggles ni zile ambazo at least unafaa goggles za green. Ukiona manyasi hata kama imekauka unafikiria bado ni green. At least usaidike. Maana watu wengine inafaa wafae vitu kama hiyo, maana vile hii original yako kuona mambo ina original maana ndio imekupoteza. So faa hiyo at least ukiangalia unaona kwamba yenyewe Mungu amesema hii kitu ni ya white, lakini ni impossible. Ukivaa miwani itaonyeshana hiyo kitu ni ya white, at least itakusaidia. Najaribu kusaidia Wakristo at least ndivyo wapokee mambo ya rohoni. Haya, inasemaje? Maana niko almost kumaliza. Inasema kwenye mstari wa 15, lakini mtu wa rohoni huyatabua yote, wala yeye hatabuliwi na mtu. Ukitaka kujua wewe uko katika ile inaitwa tabia ya asili ama the natural man. Wewe ni natural man, ni kuona mambo yote yako yote huwa inatabulikana. Maana kuna watu ambao mambo yao yote huwa inatabulikana. Kutabulikana ni kusema tunajuaga unafugaga siku ngapi, tunajua unakulaga nini, hata kahoteli kale unaendaga tunakujua. Na in fact watu wakienda wakutaimu watakukuta pale. Hata watu wanasemaga mnataka kuona mtu fulani, na ni saa ngapi? Ni saa 6:30. Nyinyi endeni kwenye ile kahoteli iko pale chini kwa Girogo ni pale mtamkuta. Na ni kweli wakikaa pale chini, ikifika saa 7 uko hapo. Mtu wa kiroho anataka unakuwa unajifisha. Watu mnatembea pamoja na wao, mnapelekana na wao. Finally wanaona umepotea, ueleweki uko wapi. Although si physical, ni spiritual. Yaani watu wanaendea wanaona, wa leo tutajua yule mtu vile anaobanga, he tutaona vile anaendanga, he tutajua vile ana. Yaani wakifikiria watakukamata, unasiniki, unapotea. Maana mnaelewa Yesu ndivyo ilikuwa hivyo. Yesu alikuwa anaenda, wanafunzi wake wanafikiria sasa tumemwasha pale amelala, ni kusema tutakutana kesho. Wakiwa kwenye bahari wakienda nyumbani, wanaona Yesu ako mbele. Paka wanasema kwamba ni Yesu yule ama ni pepo inakaa kama yeye. Maana tulimwasha pande hii, tunaona ametokea pande hii. Mtu wa mienendo wa roho, ya rohoni anatakaga unakuwa hivyo. Lakini si watu mpaka wanajuaga, ukiona amesheka sana, amekula ugali na nyama choma. Ukiona vile ambavyo sahi yeye mwenyewe amejishika hivyo, ni kusema alikunywa uji bila sukari. Yaani mpaka watu wanajuaga. Ukiona umefurahi, na ni kweli tukiakuangalia hata tukuulize, hey, leo umekula nini? Unasikia ukisema kwamba hey, nilikula leo kaugali na nyama choma. Mpaka unasikia watu wakisema kwamba hey, ndimuilile. Si niliwaambia. Maana umekamatwa kukamatwa 100%. Tunataka sasa wewe usije, ama nataka kwa neema ya Bwana, wacha watu wajue mambo yako ni gani. Wasijue mambo yako ni gani. Hapana, eleweka mambo yote. Hata utasikia mwingine mpaka wanajua unalala saa ngapi. Unasikia mtu akikwambia halo, uko tu nilikuwa najua haujalala. Mimi najua haulalagi mapema. Lakini ni vizuri wakati mwingine unalala saa 1, wakati mwingine unalala saa 3, wakati mwingine haulali. Yaani ukitaka kuwekewa mitego na shetani ni kuona ya kwamba wewe unajulikana mambo yako yote. Wakati tulikuwa tunaenda zamani tukiwa vijana, tulikuwa tunajua ukitaka kukamata swara ni kuangalia tunyayo yake pale ambapo inaendaga, maana swara inapitaga njia moja. Sasa tulikuwa tunajua ukiona hii miguu ya swara uweke mtego pale segenge, utaikamata kesho asubuhi. Na ni kweli tulikuwa tunaona tu vile kajia vile inaenda. Ukiweka segenge the following day uko na nyama kwako, maana umewekewa mtego. Naye shetani lazima uondoe hiyo uswara yako ya kuwa na kajia moja mpaka watu wote wanakujua, na kulaga hii, naendaga hivi, nalalaga saa hii, nakaaga hivi, hata napenda marangi gani. Hiyo yote unakataa, maana hapo ndipo shetani amewekea watu wa Mungu mitego. So Bible inasema ya kwamba basi inasema kwenye mstari wa 15, lakini mtu wa rohoni huyatabua yote, Wala yeye hatabuliwi na mtu. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba haufai kutabuliwa na mtu, hata mkikaa na mtu miaka mingapi. Mimi kuna watu tumekaa na wao more than 20 years na kuna mambo yangu hawajui. Hata huwa wananiuliza, sisi hatujuagi ni unakaaga namna gani, unatakaga nini, unakulaga nini. Kuanzia pale najua bado niko kwenye system ya roho. Lakini kisia mtu ananiambia kwamba tunajua vizuri wewe unapendaga ugali na maziwa mara. Hata ndio sababu nimekuletea ndio hii, nawe nawaambia kwamba na kweli mnajua kile natakanga. Umepotea njia. Ama unasikia watu wengine hata mkienda kwa hoteli, hata uulizawi ni kitu gani unataka, wanakwambia tukuletea ile tu yako githeri na matoke pale. Unaletewa githeri na ile madizi imechemshwa imewekwa juu pale. Unasema sasa hii ndio yangu. Ama nasikia mzee mwingine akisema kwamba mimi sipatagi amani kama sijakula ugali na maziwa mara. Hiyo sasa kama uko katika mtu wa roho, hiyo vitu wache. Wacha isijulikane ni vitu gani unatakanga. Unajulikana unafunga siku ngapi, unafungaga wapi, unafungagia wapi, unafunga yani mpaka hata wengine inajulikana. Ukisikia huyo mama anaiba hiyo kawibo, kwake kuko na ugagano. Na ni kweli, ukiiba kawibo hapo watu wakuje wanakuta ni chapati unakanda. Wanasema ya kwamba na kweli tunajuaga akiiba kawibo hiyo mshahara imeingia, mzee amelipwa, amekuja na ugagano, ndio mama anaiba nyimbo kama hizo. Wacha watu wasijue njia zako zote ili usije ukategwa na shetani. Nikimaliza ningetaka kusema kwamba mstari huo mwingine wa 16, maana ni nani aliyeifahamu nia ya Bwana amwelimishe? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Kwa hivyo ni kusema kwamba sisi tuko na nia ya Kristo. Sisi hatuko na nia ya hapa duniani. Kristo nia yake ni kuwaza mambo ya rohoni, mambo ya mbinguni. Nia ya hapa duniani ni kufanya mahesabu ya kikawaida. Kama ile Sara na mke wake walihesabu wakamesi. Kama vile tumeona watu wengine wamehesabu wakamesi. Na hiyo ndio neno ambalo nilikuwa nataka uweze kulifahamu na kulijua siku ya leo, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Wacha niweze kukuombea na Mungu atakubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba na mtazamaji ambaye amenitazama kwa sasa. Kuna wengi ambao wananitazama na wameniona siku ya leo, lakini wamevunjika moyo sana kwa sababu kuna vitu nyingi wanahitaji kutoka kwako na hawapokei. Baba Mungu, kwa hiyo ufunuo kidogo umenipa, ninaomba katika jina la Yesu Kristo watu hawa wafanikiwe katika njia zote. Kuanzia sasa hawatakuwa na mtazamo wa tabia za asili, bali watakuwa na mtazamo wa njia za kiroho, ndio waweza kupokea yote ambao umewaahidi. Utukuzwe na uinuliwe katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki sana, akutende mema. Naitwa Pastor Geoffrey Kinuthia na hubiri na Christian Foundation Fellowship ama CFF. Tuko mjini Ruiru. Namba yangu ya simu ni 0722 0722 30 850 0722 30 850. Ukinipigia namba hiyo nitawasiliana na wewe nikusaidie kama vile Bwana ataniwezesha. Bye bye, tuonane next week siku na wakati kama huu wa leo. Amen.